Leo tuna somo zuri linasema kupanda na kuvuna, uzima na mafanikio. Ndio somo la leo. Injili ya kweli ni injili inayogusa mambo matatu. Injili inayogusa, inayokutia moyo, kwa sababu dunia imejaa fujo nyingi sana, lazima utiwe moyo ili usonge mbele. Lakini inayosababisha ustawi ukiwa hapa duniani, kwa sababu umaskini sio sifa, umaskini ni shida. Cha tatu ni kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa tunapojifunza mambo haya yote ni kwa sababu ya kesho yetu. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunaanza nalo kwamba hauwezi kwenda kupanda bila kuwa na majira, bila kujua majira. Na mara nyingi kwenye majira hapa ndio kuna changamoto hata kabla tujaanza mavuno, yani hatujaanza chochote, kujua ni majira yapi nipande. Kama watu wa duniani wanajua haya ndio majira ya kupanda, haya ndio majira ya kitu fulani, haya ndio majira ya kitu fulani, na wanafanya. Lakini sisi tunapanda kipindi ambacho sio majira yake. Sisi tunaenda kulima kipindi ambacho sio majira yake. Kwa hiyo inabidi kwanza, kabla hatujaanza kupanda, hatujaanza kuandaa shamba, lazima tujue haya ni majira ya kufanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo leo tutajifunza hatua kwa hatua mpaka tutafikia sehemu ambapo tutajua kwamba tunapanda na tunavuna. Tufungue kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 unasema, na wana wa Isakara watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Unaona kuna watu ambao Mungu aliwajua. Hawa watu Mungu aliwajua kwa sababu walijua nyakati. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wakiwafuata wao wakisema hizi ni nyakati zipi? Ni nyakati za kupanda, ni nyakati za kutulia, ni nyakati zipi? Kwa hiyo hata sisi wana wa Mungu lazima tujue ni nyakati zipi tunapanda na ni nyakati zipi tunatulia. Kwa sababu tayari Roho wa Mungu yuko ndani yetu ambaye anatujulisha kila kitu kinachostahili kufanywa kwa wakati wake. Kwa hiyo unaweza ikakusumbua, lakini kumbe sio muda wa kupanda, ulikuwa ni muda wa kutulia. Fungua kitabu cha Luka 19 mstari wa 44. Yesu naye anawaambia wana wa Israeli kuhusu jambo hilo la nyakati.
Luka 19 mstari wa 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Hapa ni kipindi Yesu Kristo anaenda Yerusalemu mara mwisho. Alipokuwa anaenda Yerusalemu mara mwisho, alishangaa watu wanamshangilia, yeye akawaambia wewe ungejua nyakati. Kwa hiyo kilichoponza wana wa Israeli wengi hawakujua nyakati ni nyakati zipi. Na hata sisi wakati huu muda mwingine tunaingia kwenye matatizo kwa sababu hatujui nyakati. Sasa tunaanza somo. Utajuaje nyakati zako za baraka? Unapokuwa umeshaokoka, umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna kipindi ambacho unasikia una shauku ya kufanya kitu, una shauku, yani una shauku, yani una shauku, una shauku ya kutafuta kazi, unatafuta kwa bidii, una shauku ya hivi kuingia kwenye ndoa, una shauku ya kumtumikia Mungu, una shauku ya kulima. Ukiona hali hiyo ndani yako, jua ni majira yako. Yani una shauku, kuna kitu kimefika hiki, yani shauku iko ndani yako kwamba kipindi hichi lazima nifanye hiki. Yani kipindi hichi unasikia nguvu ndani yako ambayo inakutuma kufanya kitu, kutafuta kazi, kulima, kufanya hivi, unasikia lazima nifanye. Unasikia kwamba jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa, unasikia nguvu ya Mungu, unasikia nguvu ya maombi ndani yako. Ndugu yangu, ni kipindi chako, usitulie. Ni kipindi ambacho inabidi ufanye hicho kwa sababu Mungu ameruhusu, na ule msukumo ni Mungu mwenyewe ameachilia ndani yako. Hapo ndio kujua majira, ndio kujua majira. Wala usipate shida, kwa sababu wewe mwenyewe ulipo, kuna kipindi ulikuwa na shauku ya kufanya kitu, mwisho wa siku hujakifanya na ile shauku ikaisha, kwa sababu majira yamepita na ukawa baridi. Ndio maana unaweza kukuta watu wengine wanakuwa na shauku ya kufanya kitu, mwisho wa siku wanakata tamaa kabisa na wanapotea kabisa, kwa sababu yale majira yalikuja kipindi fulani, alafu yeye akashindwa kudili na yale majira, yakaisha. Kwa hiyo ile hamu imekwisha, hana hamu ya kuomba tena, ya kufanya biashara tena, ya kutafuta kazi tena, kwa sababu kile kipindi ambacho ile shauku ilikuwepo akutumia huo muda vizuri kufanya hilo jambo. Kuna kipindi unasikia kabisa, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni hivi. Hicho ni majira yako ya kupokea kile ambacho kiko ndani yako tayari. Usipoteze muda, usipoteze muda, usipoteze muda. Ndio maana kuna kipindi mtu unasikia kuomba sana, kuna kitu kipo kimeiva ndani yako kinatakiwa kitokee, na kuna kipindi ile shauku ya kuomba inapotea kabisa. Kuombea hilo jambo, majira yamepita. Sasa inabidi ujue tena ni majira gani yatakuja mara ya pili. Ukiforce ndio utaumia. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo utajua hivyo. Lakini jambo la pili ambalo nataka niliongelee ni kwamba ile shauku ikishakuja, hiyo shauku ya prayer, shauku ya kufanya hivi ikishakuja, je, unafanyaje ili uweze kupanda kipindi hicho? Narudia. Yaani ile shauku ishakuja ndani yako, si ndio? Shauku ya kusafiri kwenda nje ya nchi, shauku ya kulima, shauku ya kufanya biashara, shauku ya kufanya jambo hili, shauku ya kufanya jambo hili. Sasa shauku imeshafika tayari. Unafanyaje ili ile shauku upande sasa ile mbegu uanze kuivuna? Jambo la kwanza, inabidi uanze kupanda mbegu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu kule ndani yako kwenye ulimwengu wa roho tayari ndio unasikia ile sauti. Kwa hiyo kule sauti unayosikia ndani inabidi uipande kule ndani ndio iweze kuapia katika ulimwengu wa damu na nyama. Si umesikia eh? Hey, wewe ni mtu fulani, hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Tayari kitu tayari kipo. Sasa unafanyaje? Unakipanda kwenye ulimwengu wa roho. Unakipandaje kwenye ulimwengu wa roho? Kwa kutamka. Fungua kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 6.
Mhubiri 11 mstari wa 6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni vipi zitakapofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa.
Anasema asubuhi panda mbegu. Sasa ni asubuhi ipi? Niwaambie wana wa Mungu, kwenye maisha ya mtu kuna tumbo la uzazi ambalo inabidi upande mbegu ndani yake. Kwa mtu yoyote. Ndio maana unakuta kina mama wana tumbo la chakula na kuna tumbo la nini? Tumbo la uzazi. Kwenye mafanikio na penyewe iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ili tumbo la uzazi linajazwa kwa maneno ya kinywa chako kipindi kile kwamba hiki kitatokea. Ndio maana muda mwingine unakuta mama anaota ni mjamzito, lakini ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho ujauzito huu sio wa mtoto, ni ujauzito wa mafanikio ambayo inatakiwa yatoke tayari yako ndani yake. Kwa hiyo unapanda mbegu asubuhi. Hii mbegu unaipandaje? Kwa kutamka. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unajitamkia kile ambacho kimejaa ndani yako kama unaelekea kule unakoenda. Narudia. Unapandaje mbegu? Umeamka asubuhi. Asubuhi ulivyoamka umepanda nini kwenye mdomo wako? Naenda kujihangaikia, naenda kutafuta hela ya chakula. Da, leo ni Jumatatu, Blue Monday. Yeye ni we, maneno yako ni hayo hayo. Kama jana. Hivyo kauli zako za kukata tamaa. Sasa asubuhi unapoamka unapanda ile mbegu ambayo tayari majira yake umeyaona yameanza, kwamba wewe ni nani? Mimi ni mfanyabiashara. Unaipanda ile mbegu ndani yako. Kwamba natafuta kazi, asante kwa sababu Mungu leo umenipa kazi asubuhi ya leo. Kwa sababu asubuhi ni mwanzo, kwenye mwanzo unapanda ili kitu kiweze kuotea jioni uweze kuvuna. Sasa jiangalie sana asubuhi unapanda mbegu gani kabla hujaondoka nyumbani kwako. Na hiyo mbegu unayoipanda ndio itakayoota. Ndio maana mimi ni ngumu sana kupokea simu kabla sijamshukuru Mungu asubuhi, kwa sababu sijapanda mbegu ya siku. Kwa sababu mtu anaweza kukupigia simu akakutoa kwenye siku yako yote kabla hujapanda mbegu, afu ile mbegu yake ndio kaipanda asubuhi ukaondoka nayo, ikawa ni siku iliyojaa maumivu na machungu, kwa sababu mbegu ya asubuhi umeipanda ndio hiyo kwako. Haraka paraisote. Kuna sehemu tunaenda. Haleluya. Kwa hiyo kagua ni mbegu gani unaipanda asubuhi kabla hujaamka. Ni mbegu gani unaitamka asubuhi? Ni maneno gani unaitamkia familia yako? Unamtamkia mme wako, unamtamkia mke wako, unatamkia watoto wako asubuhi. Ndio maana ukikuta familia nzuri utakuta asubuhi watoto wakienda shuleni wanagonga, shikamoo baba, marahaba, mnaendeleaje? Endelea vizuri, Mungu akubariki ukawe kichwa darasani, amina baba. Huyo kaondoka. Shikamoo. Hakuna mtoto anayeondoka kwenda shule hawajamsalimia mzazi wao, na mzazi hajawapandia mbegu asubuhi. Na inawezekana wasiingie ndani, wakawa wanaongelea tu mlangoni huko, hey, unajua huyo nani, huyo nani, huyo nani. Ndio jinsi ambavyo mbegu inapandwa kwenye tumbo la uzazi ili baadaye uweze kuvuna. Huwezi kuvuna kile ambacho hujakipanda. Never. Nilichokipanda ndio utakivuna. Ndio maana majira kwa sababu ni jambo la rohoni, unapanda kwa kutamka. Sasa ujiulize asubuhi ukiamka unapanda nini? Kwanza umechelewa, unapanda kwa daladala, nitakuta zimejaa. Na utazikuta zimejaa kweli. Foleni leo ni kubwa. Ndio utakachokutana nacho. Najisikia kuumwa. Hakuna kujisikia kuumwa. Ukiamka ni ile hali tu inataka kuja. Iambie ugonjwa kaa pembeni. Mbegu ya ugonjwa unaiondoa. Mimi ni mzima. Kwa hiyo mpaka hapo kila mtu amenielewa, si ndio eh? Kwamba jinsi ambavyo unaweza kanani. Fungua kitabu cha Zaburi.
Zaburi 110 mstari wa 3.
Zaburi 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari, siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako.
Rudia.
Watu wako wanajitoa kwa hiari, siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako.
Umesikia kuna tumbo la nini?
La asubuhi.
Tumbo la nini?
La asubuhi.
Ili tumbo la asubuhi ni ile mbegu unayoipanda kwa kutamka. Unatamka, unatamka, una declare, ndio tumbo la asubuhi ambalo unalivuna kwa wakati wake. Unajitamkia nini kipindi kile unajisikia fujo? Umesikia kabisa kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. Na kuhakikishia utakapofanya hivyo lazima utaona matunda. Chochote kinapandwa kama mbegu na kinaota. Chochote unakipanda na kinaota. Tumbo lako la uzazi la mafanikio likajae mafanikio kwa jina la Yesu Kristo, na ukayatoe kwa sababu tayari atakuwa amejaa. Chochote kinachoanza katika ulimwengu wa roho unakisukuma kwenye ulimwengu wa roho. Jambo la tatu, utafanyaje ili jambo hilo liweze kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama? Majira umeyajua, mbegu umeipanda katika ulimwengu wa roho. Sasa unataka ili jambo liapie katika ulimwengu wa damu na nyama, watu waone, watu washuhudie. Simple, rahisi. Ni kitu gani ambacho kimejaa ndani yako? Tufanye mfano kwamba unatamani kuwa mkulima, si ndio? Na ule ukulima ndio umejaa ndani yako, unafanya fujo ndani yako, unaongea kila wakati ndani yako. Kwa hiyo wewe unataka ukulima wapie kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Cha kwanza, anza kuishi maisha kama ya mkulima. Anza kuwatafuta wakulima. Anza kusoma vitabu vya wakulima. Anza kuchukua muda wako kujifunza kilimo. Ndio pale Mungu atakukutanisha na mtu ambaye anajua kilimo, atakushika mkono. Hahitaji mtaji. Mimi sijaongelea fedha. Kwa sababu inawezekana unasikia majira ya kupanda, lakini huna ufahamu kwenye hilo jambo, haliwezi kutokea. Haliwezi kutokea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuanza kuishi maisha hayo. Mungu amekwambia wewe ni mtumishi wa Mungu. You are a pastor, you are a prophet, you are a prophetess. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni huduma zile tano. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wakati wa kwanza unajitamkia utumishi wako, unajitamkia utumishi wako, mwisho wa siku unaanza kuishi kama mtumishi wa Mungu anaishije. Kwa hiyo unakuwa, ndio maana watu wanakuwa na ma spiritual father. Spiritual father anakufundisha yeye kuwa role model wako kwenye safari yako, ili anointing kutoka kwa Mungu iflow. Ndio maana muda mwingine watu wanaweza kufikiria kwamba kuwa na spiritual father anaenda kukupulizia labda nguvu, kuwa na nguvu ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Au kuanzia leo anza kuona maono. Hakuna kitu kama hicho. Yeye anakuelekeza mambo mengine. Akikuelekeza mambo mengine, anayetoa haya mambo yote ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu yeye atakuelekeza amefikaje pale. Kwa hiyo wewe utatembea kwenye nyayo zake zile ili na wewe uweze kufikia pale. Lakini hakuna kitu atakachokupa cha ziada unachofikiria kwamba atakupa. Labda akuombee kama kuna mambo yamekushinda na akutamkie. Nafikiri si mmenielewa. Nimetoa mfano wa baba wa kiroho, si ndio? Yaani mimi nina baba yangu wa kiroho, si ndio? Kuwa na yule baba wa kiroho sio kwamba ataenda yani anipachikie kitu, yani kama kitu anipachikie sasa nitoke huko nimekuwa ye. Hapana. Yeye atafika sehemu atanitamkia jambo, kwa sababu jambo ni roho, nitalipokea, nilifanyie lile kazi, ile neno lake. Kwa hiyo nikilifanyia kazi lile neno lake nalipanda, mwisho wa siku nakuja kuapia kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lakini vile vile mimi nitaangalia lifestyle lake, kwa nini kafika pale. Kwa hiyo inabidi mimi niende naye kama role model wangu ili nifike sehemu. Na wewe ni hivyo hivyo, unachotaka kutaka wewe lazima uwe na role model wako anayekufundisha biashara. Inawezekana umjui, umfahamu, lakini ana vitabu vyake. Inawezekana hujawahi kumuona, lakini kuna habari zake chache unazo, au kuna kitu unamfuatilia. Ndivyo jinsi utakavyokuwa wewe kwenye biashara zako. Itafika sehemu Mungu atakuinulia watu. Kwa hiyo wewe chochote unachotaka kukifanya, ukishakipanda kwenye ulimwengu wa roho, lazima ukitafute katika ulimwengu wa damu na nyama kuhusu kujua, ili ije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Haiwezi kuja tu kwa kutamka I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Je, unafanya nini kwenye ulimwengu wa damu na nyama kumvutia Mungu kwamba unauelewa na hilo jambo ndio kitakachosababisha hilo jambo litokee? Kwa hiyo na we mwenyewe ili uwe tajiri lazima uanzie kitu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ujifunze biashara, ujifunze hiki, ufanye hiki kitokee ili iwe. Mungu anaweza kukuonyesha unamfanyia mtu deliverance, unafanya healing, lakini ikafika sehemu ya healing hakuna kinachoapia. Kwa nini akiapii? Kwa sababu hujawahi kushughulika nacho kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamini kama Mungu amekuita kuwa mkulima, uenda kujifunza ukulima. Kama wewe ni mfanyabiashara, uenda kufanya. Kama wewe ni mtu fulani, ni fundi wa magari, ni fundi wa ujenzi, ni sehemu yote ambayo Mungu amekuitia, unaenda kufanya kwa sababu unaenda kuitengeneza katika ulimwengu wa damu na nyama. Fungua kitabu cha Wakorintho, Korintho wa pili 9 mstari wa 10.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 unasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda,
Yeye ampaye mbegu mwenye nini? Kwa hiyo Mungu atakuinulia mtu ambaye atakuletea mbegu, atakuelekeza cha kufanya. Mungu atamuinua mtu.
na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Haleluya.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye tumbo la uzazi. Ukitoka kwenye tumbo la uzazi, rudi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Jifunze kuhusu hilo jambo. Kuwa na role model wako ambaye anakuelekeza. Hakuna sema kuna role model. Hata mwalimu wa msingi tu. Ukiwa mwalimu wa msingi, kuna mwalimu mwenzako wa shule ya msingi anafanya vizuri kuliko wewe. Jifunze kwake ili umzidi yeye. Lazima uwe na role model. Bila kuwa na role model wako huwezi kufika mahali. Ndio maana watumishi wa Mungu wakubwa huwezi kumkuta great ana baba wa kiroho. Sio kwamba ana anointing, no, ana anointing. Anaweza kuishi hata bila kuwa na huyo baba wa kiroho na akafanya huduma, lakini anajua kwamba kuna sehemu naweza nikajikwaa nikakemewa na huyu mtu. Ndio maana huwezi kuwa na baba wa kiroho usiyemheshimu. Yaani babako wa kiroho kama umheshimu basi huyo sio baba yako wa kiroho, tafuta baba mwingine. Baba inabidi unamheshimu, akikwambia jambo unalisikia. Ndio maana sisi tumeenda kwa baba ambao tunawaheshimu. Kuna kesi akikuita, kwa nini unafanya hivi? Unatetemeka. Na ukitoka pale umenyooka. Ndivyo inavyokuwa. Haleluya. Jambo lingine la kufanya, unapokuwa Mungu ameshakupa zile baraka zimeanza kuonekana, kwa sababu baraka hizo haziji moja kwa moja zikawa kubwa. Yaani unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, usitegemee kwamba moja kwa moja utaanzia biashara kubwa, unaweza kuanzia biashara ndogo. Kwa hiyo kuna mapato na kitu utakipata kidogo kwa ajili ya ile kazi yako. Yaani Mungu amekwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukafungua genge, si ndio eh? Lakini lengo lako ni supermarket, si ndio eh? Tunaelewana hapo wana wa Mungu? Kwa hiyo kwenye zile baraka, baraka zikaanza kuja. Baraka hii inakuja, baraka hii inakuja, baraka hii inakuja. Jambo la kwanza, baraka zikaanza kuja hata kama ni ndogo. Cha kwanza, mheshimu Mungu kwa matoleo. Yaani Mungu anaheshimiwa kwa matoleo, sio kwa mdomo. Hii itakuzidishia wewe uzidi kubarikiwa sana, kuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu umemheshimu Mungu na nini? Na matoleo yako. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, anza mstari wa 12.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, umekula na kushiba,
Umefanyeje? Umekula na kushiba kwa sababu Mungu ashakupa. Umekula na kushiba. Angalia.
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sasa watu wengi wanapoanza mafanikio kidogo tu kwenye maisha wanamsahau Mungu kabisa. Na Mungu akupe kitu kikubwa, anakupa kitu chenye challenge, chenye changamoto. Muda wa ibada unakuwa haupo, uko busy na kazi, unakimbizana na hela. My dear, unakimbizana kazi. Umeshamsahau Mungu aliyekutoa kule akakuleta hapo tayari. Nenda kwenye send off. Nenda, yani uko safari, nenda picnic, nenda, yani uko busy, jasho linakutiririka Jumapili. Umeshamsahau. Inawezekana ukaishia hapo hapo, mafanikio yako yasisonge mbele kwa sababu hujamheshimu Mungu kwa matoleo yako. Haujanielewa bado. Kwa hiyo unapoanza blessings zozote, mheshimu Mungu kwa matoleo.
Mheshimu Mungu kwa kile unachokipata, usijisaulishe. Muda mwingine nakaa najiuliza, mtu anakuja kuniambia, Pastor, sijapata muda kuja kanisani. Kwa nini? Kazi ilikuwa busy. Hii ni changamoto. Mungu anaangalia moyo wako, kilichokujaa ndiye atakufanyia. Lakini kama wewe mwenyewe muoga muoga, unaogopa kufukuzwa kazi, ndivyo itakavyokuwa maisha yako yote. Utakosa, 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 utakosa. Na kufikia ile level ambayo Mungu alitaka ufikie, utafikia kwa sababu hujamheshimu Mungu.